Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Kabla ya kuzungumza yale ambayo nimekusudia kuyazungumza, ningependa kutukua fursa hii kuwapa Waislamu kwa jumla wote ulimwenguni tahani na tabrikat kwa munasaba wa siku hii takatifu, siku tukufu, siku ambayo ndani kumepatikana mambo makubwa sana katika historia yetu. Leo tarehe 27 ndio siku hii tunayokusudia ya mwezi wa Rajab. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wa siku hii ya leo na matukufu yaliyoko ndani ya siku hii ya leo, autukuze umma wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atupe izza ambayo tumeikosa kwa muda mrefu. Leo ukiangalia katika kila pembe ya ulimwengu, Waislamu wadhalilika na kudhalilishwa hapa na pale. Vile vile twamuomba Mwenyezi Mungu awatakabalie saumu na ibada za wale waliotabaruk na siku hii ya leo. Si kawaida yetu, na kusudia hapa Swafa katika siku hii ya leo kuwa na muhadhara, ingawa mimi binafsi katika miaka iliyopita nimewahi kuzungumzia tukio hili la Israa na Miraj katika siku hii ya leo katika wakati kama hunu mara mbili hapa ndani ya Mui wa Amu. Baadhi ya watu huwa watuuliza, nyinyi hamusomi miraji? Na suala hili lina haki ya kuulizwa, na anayeuliza ni kana kwamba ataka kujua imani ya watu wa hapa kuhusu suala la Israa na Miraj. Kwa ufupi, kabla sijaingia kwenye muhadhara, hii ni nukta napenda kuiweka wazi. Sisi imani yetu twaamini tukio hili na twaamini utukufu wa siku hii ya leo, na twaamini kuadhimisha na kusherehekea na kusimamisha kumbukumbu na kuedheana na kutukua mafundisho juu ya siku hii ya leo. Kufanya na kutofanya kwaweza kuwa kuna sababu hizi na zile ambazo haziambatani na misingi au sababu za kiimani, kwa sababu kuna minasaba mingi inatupitia katika mwaka, hakuna ifuatao minasaba yote akaifanya, Na kunyamaa kuhusu munasaba fulani haimaanishi kwamba wewe wakatalia. Tatu, baada ya kutoa tabrikat na tahani na kubaini kiasi fulani misimamo yetu kuhusu Israa na Miraj, tatu ni nasaha kwa Waislamu kuhusu tukio hili na kama hili. Mara nyingi sisi twadidimia zaidi katika khilafati zetu na tukaekeza nguvu na fikra na mato zaidi katika kuangalia yale tunaokhtalifiana, na tukawa twauzorotesha wakati na twazorotesha nguvu katika kuyashughulikia tukubalianayo. Nimejaribu kutoka yuzi yana kujaribu, siku hizi chombo kikubwa kimekuwa ukitaka kujua ar-ra'yul am wanaoita public opinion, watu wazungumza nini, ni mtandao. Ambao ni ulimwengu wa nini? Wa mtandao. Ukiingia katika mitandao suswa hizi zinaoitwa nyasila za kijamii za mawasiliano, utaona mijadala yaendelea, kila mmoja kwa sampuli yake, ule mwenye kunena ni bid'a, ule mwenye kunena ni kadhaa. Mimi nasaha yangu naona lugha hizi hazitutumikii kitu, kwa sababu wapingao watabaki apinga na ungao watabaki aunga. Na mara nyingine pia kwa kuwa vijana wetu, na hii ni tabia ambayo yataka kufanyiwa kazi muda mrefu. Tanisamee hizi tunataka kuziweka wazi kabla sijaja kwenye muhadhara. Tabia ya kudandia, tabia ya kudandia nitaifasiri. Hii ni tabia yatuumiza sana kwenye jamii zetu. Namaanisha nini kudandia? Namaanisha kila mmoja kujipa haki na uwezo wa kuzungumzia kila kitu hata kama yeye hana ujuzi nacho. Alhamdulillah, ulimwenguni si twajua kuna watu ni madaktari, kuna watu ni mainjinia. Hata ukenda kwa wasomi katika zuo zikuu, katika hauzat ilmia, katika jamiat, ukimwendea hata mwendee profesa katika mambo fulani, wakati ikiwa jambo lile si lake, atakwambia hayo mambo ungelikwenda kumuuliza ahusikao, maprofesa. Lakini sisi alhamdulillah, mujtamaa wetu simande ule mwenye kunena katika filosofi ni mafailasofu watu wote, katika fiqhi ni fuqaha watu wote, katika siasa ni siasiyuna watu wote, katika uchumi ni iktisadiyuna watu wote, katika engineer, mambo ya engineering wote ni muhandisun, wote tangu hamali wetu mpaka profesa wetu, watu wote ni fuqaha, watu wote ni ulama, watu wote wajipa nafasi ya kutoa fatwa, ya kujadili, ya kutoa dalili, ya kutoa nini. Na nikizungumza namna hii, mara nyingine watu hukwambia wataka kufunga milango. Hataki kufunga milango, ni mlango kila mtu uko wazi. Lakini ikiwa umeamua kuwa daktari, kasomee nini udaktari, kisha uzungumze kama daktari, hakuna mtu atakuzuia. Ukiwa umeamua kuwa injinia, kasomee uinjinia, hakuna mtu atakwambia usisome, hakuna, usisikie. Hakuna mtu ukiamua kuwa mwanachuoni wa kidini atakuja kukwambia wewe usisome dini. Iko wazi, huru kila mmoja, na kila mahali ziko madrasa na kila mahali kuna zituo za nini, za kidini. Sasa utakuta mara nyingi twapotezana Sababu twazizungumza zitu hatujaiva nazo. Mathalan, katika hoja nimeisikia yazungumzwa sana ni kwamba hakuna uhakika kwamba Isra na Mi'raji ni leo. Kitarikh, kihistoria, lao waulizwa suala kwamba je, hili jambo la Isra na Mi'raj limethubutu kiuhakika kwamba limetuka leo tarehe 27 ya mwezi wa Rajabu? Ni kweli? Tukirudi katika zitabu za kihistoria kuna khilafu, kuna ikhtilafu. Nimewahi kuzungumza maneno haya kuhusu siku ni lini, kuna ikhtilafu kuhusu tarikhi ni lini, kuna ikhtilafu kuhusu mwezi ni upi. Si Rajabu peke yake, kuna ikhtilafu mpaka baadhi ya rai zazungumza ni mfungo 6, ni Rabiul Awwal. Mbali na kwamba ndani ya hii Rajabu kuna aqwal kuhusu tarehe ngapi, kuna khilafu kuhusu mwaka, ziko kweli. Sasa yajengwa huja kwamba basi kuna ikhtilafu, mna hakika gani kwamba leo? Kwa nini mfanya leo? Sawa sawa, lakini umefundishwa wewe kila lenye ikhtilafu ama umefundishwa hili tu? Umefundishwa mengi ambayo wewe wayafanya ambayo pia yana ikhtilafu kwenye tarikhi, utayawata pia. Si hili tu, hijra ina ikhtilafu, bi'tha ina ikhtilafu, kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam pia kuna nini? Kuna ikhtilafu kuhusu tarikhi. Kuna mingi yana ikhtilafu. Je, jambo likiwa na ikhtilafu huwata? La, haliwati. Huangaliwa rai yenye nguvu zaidi tukatabani, kwa sababu sisi si lengo letu zaidi kuiangalia tarehe. Hapa ni muhimu sana. Si lengo letu zaidi kuiangalia tarehe, lengo letu zaidi ni kuliangalia tukio linalostahiki kukumbukwa na lenye mafundisho kwa Waislamu ambao hawafai kuwa mbali nalo, sababu wakiwa mbali nalo watakuwa mbali na enzi yao na historia yao na turathi yao. Mada ambayo nimeipanga kuizungumza leo, taban kadhia ya Isra na Miraj huhuishwa kila sampuli. Kuna wengine huhuisha kwa kufanya sherehe, wakatoa kasida, wakamsifu Mtume sallallahu alayhi wa sallam, wakalisifu lile tukio. Ini ni nau'un min at-ta'dhim. Wengine ukisoma kile kisa kama ambao ndiyo imekuwa ada na dasturi kwetu huku, soma kisa kutoka mwanzo mpaka mwisho kwa min ajili ya kutabaruku na kile kisa na kwa min ajili ya kukibakisha kile kisa kiweko katika fikra za watu. Hii ni manhaj katika jinsi ya kuadhimisha siku za Miraj. Wengine ukiangalia ulimwenguni waadhimisha siku hii kwa kuichambua, kulitukua hili tukio la Israa na Miraj na kuliweka katika meza na kujaribu kulichambua kiusomi na kuweza kuangalia nini yaliyoko ndani. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hii manhaji ya tatu ndio manhaji yetu, ili tuwekane sawa kwamba hapa sisi hatutofuata manhaji ya kukisoma kiswa cha Israa na Miraji kutoka mwanzo mpaka mwisho. Alhamdulillah, jana katika misikiti kadhaa kimesomwa na watu husoma. Ukija katika manhaju tahlil ya uchambuzi, ni mengi sana yaliyoko katika Israa na Miraj, huwezi kuyapekea mikono yote ukayashika kwa pamoja. Wakati hautoshi, akili ni ndogo za kuweza pia kuyashika kwa yote.
Kwa hivyo hubidi upekee mkono moya au mawili uyazungumzie, mwaka mwingine upekee mkono mengine uyazungumzie, na iwe itakuwa ni mfululizo, isiwe tutalirudia jambo lile kwa lile kila siku, wala tutaweza kuyazunguka yote kwa siku moja, hayawezekani haya. Kwa hivyo mimi leo nimependa kuzungumzia hili linalofuatilia. Mada nimeiamkua kwa lugha ya Kiarabu, Mu'jizatul Isra'i wal Mi'raj ab'aduha wa ibaruha. Mmetukua tukio la Isra na Mi'raj katika upande wake wa kimiujiza. Isra na Mi'raj ina pande nyingi, ina pembe nyingi kila aina. Sisi yote tunaweza kusema twaiangalia pembe hii peke yake, pembe ya miujiza. Kisha baada ya kuiangalia hii pembe, nimesema mu'jizatul Isra'i wal Mi'raj, hii pembe moya nayo pia ina pembe nyingi. Ile miujiza iliyoko ndani ya Isra na Mi'raj yadhihiri katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo hizi pembe nyingi za miujiza nimeziita abaaduha, yani jawanibuha, pembe za ile miujiza. Kisha katika kila pembe kuna darasa kwetu sisi. Nafikiri mwaenda na mimi vizuri. Twatukua pembe ya miujiza, pembe hii ya miujiza nayo ina abad, na kullu bu'din lahu ibarun wa durus. Na nafikiri hapa ndio tutakuwa tumemaliza muhadhara tukitembea katika zitu kama hizi. Pili, japokuwa kuna ikhtilaf katika hili la pili, lakini narudia pale pale, tuangalie tukubalianapo zaidi kuliko kuangalia tukhtalifianapo. Niliwaambia siku ya Juma kuna kauli kwamba leo pia ndio siku aliyotumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Taban kaul mashuhur kwa ndugu zetu ahli sunna ni kwamba al-bi'tha ilikuwa ni mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Lakini kaul mashhur kutoka kwa a'immatu ahli albayt alayhimus salam ni kwamba la, al-bi'tha ilikuwa fi 27 min Rajab. Sasa tuwate masala alitumilizwa Rajabu ama alitumilizwa Ramadhani, almuhimu alitumilizwa. Almuhimu ni kwamba iko kitu kinaitwa nini? Bi'tha nabawiya. Hii safari ya Isra na Mi'raj ina utumishi gani na usaidizi gani katika suala la utume? Tukiisoma kama miujiza, tuiangalie dauri lake katika nini? Utume. Na hapa napenda kidogo nisimame na nyinyi kwenye nukta zifuatazo. Maisha ya mitumi wote kuanzia Nabii Allahi Adam ambaye ni nabii mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kila kilichojiri katika maisha yao hakiko mbali na lengo lao. Hakuna kitu kimetokea katika maisha ya mitumi, maisha yao sio kilotokea kwa wengine, kwao wao, utaweza kukitenga na kukisoma pweke mbali na malengo yao ambao ni ya utume na kufikisha ujumbe wa Mungu. Kila walilolifanya lilikuwa ni kwa sababu na kwa lengo na kwa utumishi wa kutumikia hili lengo la kimsingi, hususa yale mambo makubwa ambayo mara nyingine yalikuwa hayaeleweki, yale tunaoyamkua miujiza. Unaposoma kisa cha Nabii Allah Nuh, Ukaona katika maisha yake kuna jambo la kutengezwa jahazi katika kipindi ambacho mfuriko ulikuwa hauwezekani kumfanya mtu aokoke kwa chombo chochote, hata kama ni jahazi, isipokuwa jahazi ile ya Nabii Allah Nuh. Ndipo pale aliponena la asima al-yawm, na wenye nahau watuambia hii ni la ni ya nafiyatul jins, si jabali tu. Alipomwambia ule mwane ndoo upande kwenye jahazi, ule kijana akamjibu nini? Akamwambia saawi ila jabalin ya'simuni min alma, mimi nitategea hili jabali niziwie, litanilinda mimi nsighariki. Nabii Allah Nuh akamwambia la, leo hakuna kitu kitamziwia mtu asighariki isipokuwa jahazi. Ndio akamwambia la asimal al-yawm. Kwa hivyo ile ilikuwa si jahazi ya kawaida, ile ilikuwa ni jahazi ya kimiujiza. Na dalili kwamba jahazi ile ilikuwa ya kimiujiza, ya kwanza ni hini karina. Kwa nini isiwe jahazi nyingine yaweza kuokoa wengine? Hakuna, hata kama waliunda ingekwenda, isipokuwa jahazi ile. Pili, hatujasikia jahazi ambayo bismillahi majereha wa mursaha, jahazi ambayo tanga lake ni bismillahi rahmani rahim, nanga yake ni bismillahi rahmani rahim, mashini yake parapela lake ni nini? Ni bismillahi rahmani rahim. Hakuna jahazi hii katika miundo ya kawaida ya kibinadamu. Hii ni jahazi imetoka katika miundo ya nani? Ya kibinadamu. Ndipo pale akaambiwa hii ni si jahazi ya kawaida. Huyo ni Nabii Allah Nuh. Ukimsoma Nabii Allah Ibrahim, nawapa kama mifano, ukamsoma Nabii Allah Ibrahim ukaona mathalan tukio la Nabii Allah Ibrahim kutiwa katika moto, moto ule ukaambiwa kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ile lilikuwa si tukio la kawaida. Ukirudi tena kwa Nabii Allah Ibrahim, ukija kwenye masala ya kuambiwa amtinde mwane Nabii Allah Ismail, na kisu kikatiwa makali na kikawekwa kwenye shingo ya Nabii Allah Ismail na kikasuguliwa kikate, na kisu kisifanye nini? Kisikate. Lilikuwa si jambo la kawaida. Kama vile Mwenyezi Mungu alivyoweza kuuziwia moto usichome, alikiziwia kisu kisifanye nini? Kisikate. Kama vile moto uliambiwa kuni bardan wa salaman, na kisu kiliambiwa pia usikate. Haya matukio yastahiki watu wayaone na wayasome. Ukija kwa Nabii Allahi Musa ukaiona simbo ilibadilika ikawa nini? Nyoka. Ukauona mkono alikuwa akiutia kwenye kapwa lake, akiutoa wafanya nini? Wang'ara kama taa. Simbo ile ile mara yapigwa kwenye bahari, bahari yapasuka, watu wafanya nini? Wapita. Yale yalikuwa si matukio ya kawaida, yastahiki watu wasimame wayaone. Sio tu yastahiki watu wasimame wayaone, Mungu na Qur'an, Mwenyezi Mungu ameyaona na ameyasajili akayarekodi kwenye Qur'an ili yaendelee kukumbukwa. Amekufanya wewe kila ukisoma Qur'ani usome simbo ya Nabii Allah Musa ilivyokuwa ikibadilika ikiwa nini? Nyoka, uikariri. Pamoja na kwamba wewe hujui tarehe yake ndini, waikariri kila siku. Akwambia wewe simbo ya Nabii Allah Musa ilipiga bahari ikafanya nini? Ikapasua. Atakaitajwe hii kila siku, isomwe kwenye Qur'ani kila mara. Moto ulisimamishwa kumchoma nani? Nabii Allah Ibrahim. Atakaizungumzwe hii, ameirekodi katika Qur'ani, kitabu ambacho tumeambiwa tukisome mara kwa mara. Iqra faqra'u ma tayassara.
Warattilil Qur'ana tartila, sio? Tumeambiwa saa zote tuisome Qur'ani. Qur'ani tutakayo kuisoma ni nini tunayoyasoma ndani? Baadhi yaliyoko ndani ni jahazi ya Nabii Allah Nuh, baadhi yaliyoko ndani ni simbo ya Nabii Allah Musa, ni mkono wa Nabii Allah Musa, ni moto uliostopishwa kuchoma, ni kisu kilichokatazwa kufanya nini? Kukata, ni maiti waliofufuliwa na wagonjwa wasopona wakaponeshwa na Nabii Allah Isa alayhi salam. Sasa utakuta mitume wote walikuwa na miujiza, na miujiza haikuya ni ukosefu wa kazi na la kufanya. Napenda watu hapa wanifahamu sana. Miujiza ni kitu kikubwa sana, mpaka inapokuwa kumesababishwa mambo mingi ambayo si ya kawaida, nitakuja kuwaeleza. Si masala ya kawaida miujiza. Kwa hivyo ikiwa si masala ya kawaida, haifanywi kikawaida, hufanywa wakati kuna jambo si la kawaida. Na hakuna jambo katika mitume wote ukiwasoma ambao ni kubwa, tukufu, takatifu, ambalo si la kawaida, linalostahiki kufanyiwa yale, isipokuwa ni utume. Bas, utume kwa maana yake pana, arrisala, hidayatun nas, kuongoza watu, ikhraju nasi min adh-dhulumati ila nur, kuwatoa watu katika giza kuwapeka katika mwangaza. Hii ni shabaha kubwa, shabaha ya kumbadili mwanadamu, shabaha ya islahul ardhi wa man fiha, kuleta mageuzi katika ardhi na kila kiliomo ndani ya ardhi. Shabaha hii ni kubwa sana, lazima iwekewe wanazoziita siku hizi strategies, sio? Leo mtu huyu tu hapa ataka kusimamia ubunge ama ataka kusimamia county rep ama ataka kusimamia ugavana ama useneta, eneo fulani, eneo fulani la kijiografia, sikwambii ardhi nzima, eneo fulani la kijiografia. Kisha yeye lengo lake ni kuwa nani pale anapotaka kuwa, ni kuwa mbunge, ni kuwa seneta. Kisha yeye kuwa si lazima akubaliwe na watu wote. Si tumeelewana vizuri sana? Mara nyingine mtu anaweza kupita kwa 30% tu, 30% tu, akimkubali atapita. Tukuani mfano leo wodi yetu Lamu mpaka wapi? Amu mpaka Matondoni. Hebu mwangalieni, rudiani tarkimu za kura na ule aliyeshinda na hisabu ya waliosimama, kisha uangalie yule aliyeshinda ni asilimia ngapi aliyoipata mpaka kushinda. Kwa sababu mathalan kura ni 5,000, wamesimama watu 10, akipata 600 ashashinda. Ikiwa kale kila mtu leta tukua 400, ule 300, ule 450, yeye akipata 600 amefanya nini? Ashashinda. Itukue 600 kwa hesabu ya asilimia na population ya wale wote alokuwa kiongozi wao, sasa yaweza kufika ngapi? Ni 10% ama ni 12%? Ashakuwa. Hisabu za utumi si hizi. Hisabu za utumi awataka watu wote, sio ataka kuwa yeye, ataka watu wote waingie kwenye nini? Uongofu. Sasa ikiwa mtu anaotaka watu 600 aweza kupanga strategy miaka miwili mitatu, na ye kushinda ataka watu wangapi? 600 katika eneo hili. Je, kiongozi aloletwa kubadili ulimwengu wote wote, tena engeza plus, si wote tu, wa fi kulli zamanin ila yaumil qiyama, sio wale walioko wakati ule. Sio tu ataka kuubadilisha ulimwengu wote Mtume Muhammad, Katika zama zake aubadilishe wote mpaka Europe, Afrika, Asia, wapi Amerika. Ataka kuubadilisha ulimwengu wote, na katika kila zama za makarni ya miaka ambayo yataendelea mpaka sasa. Tumemaliza miaka 1400 na hatujui kiama lini, na mtumi bado kazi yake yaendelea kuhakikisha hawa wabadilika. Wewe wafikirisha kutakikana strategy gani? Sasa hapa ndipo ninapowaomba mwataka muiangalie kila kinachotokea katika maisha ya mtumi, yaangalieni kwa lengo hili. Ule moto ulipozimwa usimchome Nabii Allah Ibrahim ni kwa sababu ya kutumikia lengo lake la utume. Nabii Allah Isa, Mungu alipompa uwezo wa kumuhuisha mpaka aliyokufa, akahuwatoa maiti kaburini. Mungu akampa uwezo wa kumpoza. Wakati ule kulikuwa kuna maradhi kama leo kunena ukimwi mathalan. Madaktari wote wamekata kauli moya, wanena hakuna dawa ya mbalanga sijui na nini na mengineo. Madaktari wote wanena huyu hameinye, haiwezekani kumea nye. Nabii Allah Isa akaandika mkono kwenye upaa, nye zikafanya nini? Zikamea. Usiyasome kwa mantiki ya kwamba kama kisirimato, kama unavyokwenda kuangalia mtezo wa nini wa kisirimato ama wa nini. La, kuna ajenda kubwa kwenye yale mambo. Hivi yatakaizungumzwe safari ya Israa na Miraj. Tukomeni kuyaangalia mambo haya kama kuangalia stori ya sinema. Ama we kama unavyohudhuria mpira watakumuyua mshindi ni nani? Ha. Israa na Miraj iko mbali zaidi kuliko hapo. Iangalie Israa na Miraj katika lengo pana la utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ukiangalia Isra kwa mtazamo huu, itakuwa Israa na Miraj si ya mtumi, ni ya utume. Na ikiwa si ya mtumi ni ya utume, itakuwa ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila yaumil qiyama. Allahumma salli ala Muhammad. Kama Israa na Miraj ilifanya kazi yake wakati ule kutumikia malengo ya mabadiliko yalotakikana, ni lazima iendelee kufanya kazi yake jana, leo na kesho. Na hapa ndipo maana sisi tunapotana kurudi katika historia. Kama mmoja katika maulama asema, tunaporudi kwenye kadhia ya Israa na Miraj, twarudi katika historia ya miaka takriban 1400 nyuma, lakini haturudi kule nyuma tushangilie. Waislamu hamukuletwa duniani kwamba nyinyi ni mashabiki na washangiliaji. La, Waislamu mumeletwa duniani mwatezaji. Hapa watu watakaofahamu sana hii nukta. Ni nani sisi? Ni watezaji. Na kila mahala tunapojiona sisi tumekuwa washangiliaji, twafaa tujiulize sisi Waislamu? Kila mahali sisi. Tawapa mifano kutoka ya chini mpaka ya juu, kwa kadiri ya akili zetu tofauti tofauti tu yatukue. Bora kila mfano muutukue kwa kadiri, msiyabandike mambo zaidi ya pale nitakapokuyapa. Tukua amu yetu hii ilipokuwa ifene wakati wa mpira, tulikuwa nani sisi? Nawapa mifano, tuateni kwenye dini kwanza, tujeni huku huku kwenye ya kawaida tuyaishio kila siku ya Manchester na nani na Arsenal. Tulipokuwa wakati ule Kila mmoja ana timu yake na watu wote huyashughulikia ya kuundwa ya timu zao. Wakati ule tulikuwa watezaji, lakini leo tumekuwa washangiliaji wa zioo. Lakini kipikwacho pale kiooni si chetu. Leo watu wote wamebadilika, wamekuwa mashabiki. Watu wote wamekuwa mashabiki. Shangilia. Twamshangilia nani? Si wetu. Wetu wapi? Hako. Ono ni mfano. Ndo kwenye siasa. Mtanisamehe leo kidogo, nitaka kuwa wazi katika baadhi ya vitu. Na si siasa tu, katika kila mahali. Mambo nilikuwa nataka niyazungumze juma, lakini mengine nitayatanguliza leo. Kuna tabia sijui kama mumeisoma nyinyi. Sisi twapenda sana kushangilia ya watu na hatushangilii yetu. Na watu watakao nifahamu vizuri katika mifano nitakao kuipiga, hata katika uongozi. Sisi mara nyingi twashangilia uongozi wa nde, hatushangilii uongozi wetu. Mbali, msinifahamu makosa, mbali na misimamo yetu kuhusu viongozi wetu, wafaa hawafai, haya nitaka tuyaweke kando, lakini si suluhisho kukimbia kwenye kutofaa kwa kiongozi wako kushangilia wa mwingine, hakusaidii kitu. Wakati wa ODM, kutoka ile katiba ya Bomas, kiongozi wetu sisi zaidi hapa alikuwa ni Raila. Kisha tukishuka chini zaidi watu walikuwa kiongozi wao Balala, pamoja na ihtiramu yangu kwa Balala. Kutoka Balala alipokuwa nani? Meya, mpaka akawa kiongozi. Ikawa watu hapa tumetupa uongozi wa hapa chini wote, tuangojea Balala kutoka Mombasa atufanyie nini? Atufanyie sisi. Sitaki kuingia kwenye sababu zilizotufanya twende kule tuwawate hao wa huku, lakini ile ilikuwa si suluhisho, ile ni kushangilia uongozi wa watu. Tulipotoka kwa Balala tukaja kwa Sheikh Dor. Alal asaf leo tutaje zitu pamoja na kuheshimu. Na nikisema namna hii si walaumu wao wale, na laumu sisi. Tukavuka mipaka kwa sababu Sheikh Dor ametaguliwa as a nominated MP, na kwa kuwa yeye ameinua sauti, kwa sababu sisi hatukupata watu wa kututetea, tukawa tunatafuta uongozi nje. Sheikh Dori akamaliza wakati wake. Leo tarudi tena pale pale. Wanasiasa wetu wameteta mwaka mzima. Jamaa mtaniambia niko kwenye Israa na Miraji, ndio Israa na Miraji kuileta huku. Wanasiasa wetu wameteta mwaka mzima, hakukuwezekana. Mashehe tumepiga mayowe, wazee, hakukuwezekana kupatanishwa viongozi wetu mpaka amekuya mtu kutoka nje amewapatanisha. Lipi tuliloshindwa kulifanya sisi akalifanya yeye, ikiwa twazungumza kupatana kwa maslaha ya nani? Ya umma. Lipi liliwafanya wasitusikilize sisi wakawasikiliza wale? Mwanifahamu vizuri jamanini? Hii ni hii tabia ninayoita ya kuwa washangiliaji. Cha nde twakithamini zaidi kuliko cha nini? Cha ndani.
Aweza kuja mtu tu hapa siku mbili tatu akituhamasisha hamasisha, wewe ukatupwa kama beni la mkomani, na ikawa siku zile utaambiwa wewe hayui kitu, hatufanyi kitu. Kashikwa siku mbili ukatupwa kenda zake. Na Waswahili na Waarabu kwambia ma hakka jildaka illa dhafruk, hakuna itaikuna ngozi yako isipokuwa ni unyaa wako. Utabaki kumwambia ni hapo, mbe hapo, he, hapo hapo, kwa huku tini katiti. Sio ushawahi kumpa mtu maungo kukuna. Lakini ukipeka mkono wako hauwi ni hapa ni hapa, huenda nini? Moya kwa moya ukapakuna, wajua ni hapa panyezapo. Ndio maana ma hakka jildaka illa dhafruk, hakuna atakao kukuna ngozi yako isipokuwa ni nini? Ni unyaa wako. Sasa tunaporudi katika historia kusoma Isra na Miraj, tafadhalini tusirudini kuwa washangiliaji, ha? Turudini kuwa nani? Watezaji. Yani tujiulize sisi, Isra na Miraji ni yetu. Mtume amepekwa Miraji kama kiongozi wetu, ni sisi wenyewe Miraji. Miraji ina nini? Miraji ni miujiza. Hebu tuwasikize wanazuoni wasemaje katika kuieleza Isra na Miraj, wasemaje? Wasema al-Isra'u rihlatun ardhiyatun i'jaziyya. Isra ni safari ya ardhini ya kimiujiza. Muhimu sana ulitie neno hili, ni rihlatun ardhiyatun i'jaziyya, ni safari ya ardhi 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 ardhi, kutoka Maka mpaka wapi? Masjidil Aqsa, min almasjidil harami ila almasjidil Aqsa. Hii yaitwa Isra, ni rihlatun ardhiyatun i'jaziyya bilqiyasi ila ma'lufil bashar alladhi tamma biqudrati llahi min almasjidil harami ila almasjidil Aqsa fi sur'atin tatajawazu alkhayal. Ndio taarifu ya Isra, ni safari ya ardhini ya kimiujiza ambayo iko kinyume na matarajio ya binadamu, ilotimu kwa kudra za Mwenyezi Mungu kuanzia Masjidil Haram mpaka Masjidil Aqsa kwa haraka, kwa kasi, kwa spidi ambayo iko juu ya imagination ya mwanadamu, sio uwezo wa mwanadamu, hata mawazo yake iko juu yake. Hii ndio suratul Isra wal Miraj. Ama al-Miraj, watuambia wal Miraju rihlatun samawiya, ile ni rihlatun ardhiya. Al-Miraju, unaposema Miraj ni rihlatun samawiyatun i'jaziyya, ni safari ya kwenda wapi? Mbinguni sasa, si ardhini, ya kimiujiza ambayo iko kinyume na matarajio ya mwanadamu, ilotimu kwa kudra ya Mwenyezi Mungu, min alamil ardhi ila alami sama. Alisafiri kutoka kwenye ardhi kwenda katika mbingu. Kwa hivyo ni miujiza. Kwa nini ni miujiza Isra na Miraj? Ningependa kwanza tujue miujiza ni nini. Miujiza kwa ufupi ni kila jambo linalotendeka kinyume na kanuni za maumbile. Kwa ufupi, kinyume na kanuni za maumbile. Kanuni za kimaumbile, huu ulimwengu Mwenyezi Mungu ameuumba, na baada ya kuumba ameuwekea zitu aziita kawanin kaunia, kanuni za kimaumbile, au katika Qur'ani inaitwa mustalah wa sunan, walan tajida li sunnati llahi tabdila walan tajida li sunnati llahi tahwila. Hizi zinaitwa sunanul kaun, kanuni zinahukumu ulimwengu. Kanuni moja inayohukumu ulimwengu ni hini: wewe Kama mwili, ayu jismin, kiwiliwili chochote, kukigurisha mahala, kukipeka mahala pengine, ni lazima kihukumiwe na kanuni. Mathalan, wewe kuondoka hapa kwenda Mombasa, mwili wako kuna kanuni, huwezi kuzikiuka. Utaamka, utashuka asubuhi, utapanda boti, utakwenda wapi? Jeti, utapanda gari, utakwenda mpaka wapi? Mombasa. Au utaamka utapanda nini? Meli ikupeke mpaka wapi? Mombasa. Au utaamka utapanda boti, utakwenda Manda, utapanda nini? Ndege itakupeka mpaka Mombasa. Au wasailu naqli, hizi zote ziko chini ya kanuni za nini? Za kimaumbile. Lakini wewe wataka kwenda Mombasa mfano sasa, uketi unene bismillahir rahmanir rahim, ukifungua macho uko wapi? Uko Mombasa. Hii ni umekwenda Mombasa kupitia kinyume na kanuni za nini? Za kimaumbile. Hii ndio miujiza. Yaani miujiza ni kufanyika jambo kinyume na matarajio ya watu wanavyojua hufanyika hivi. Kwa hivyo Makureishi walikuwa wajua kusafiri kutoka wapi? Maka kwenda mpaka Masjid al-Aqsa, kuna nyasila za kusafiria wakati ule zake, ngamia, mfarasi. Lakini masala ya kulala mtu usiku akiamka akatuambia jana amekwenda Masjidul Aqsa amerudi, ulikwenda kwa ngamia gani? Ulikwenda kwa farasi gani? Akwanda. Pili, kanuni ya kimaumbile, mbio za ngamia na za farasi na za ndege na za gari zina hudud, zina masaa. Gari yaweza kukimbia kwa masaa haya, lakini wewe umekwenda kwa dakika au kwa nukta, kinyume na maumbile. Mambo haya hizi ndio tunaziita nini? Miujiza. Pili, mfano wa pili, mtu akiwa mgonjwa, una malaria, una typhoid, amepata infection kwenye matumbo, ai maradhi yoyote, kuna kanuni za kimaumbile za kufuatwa za kitiba katika kupozwa maradhi yale. Atakwenda atapoa dawa, ataandikiwa sindano, ata yale mambo wafanyao madaktari yote wapitia kanuni za kitabibu. Lakini aje mtu ambaye wewe matumbo kwa ile, alafungua tumbo lako, akafungua, akamwandika mkono, akamsomea dua, akitoka tumbo limefanya nini? Limetua. Nasema hii ni si mambo ya kawaida, hii ni nini? Ni miujiza, kwa sababu imekwenda kinyume na kanuni za kitiba. Nafikiri mmenielewa. Sasa tunaposema miujiza nini? Tunasema ni kila jambo linalokuwa kinyume na kanuni za maumbile, bado engeza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuzikiuka kanuni za kimaumbile hakuna mwenye uwezo isipokuwa aloziumba. Pale tunaponena Allahu musabbibul asbabi wa mubtilul asbabi, Mungu ndio aloziweka sababu na Mungu ndio anaozibatilisha sababu akitaka kuzibatilisha. Mungu aliuweka moto ni sababu ya kufanya nini? Ya kuchoma, lakini atakapo hustopisha moto ule usichome tena, yubtil. Ndio maana musabbibul asbabi wa mubtilul asbab. Ni lazima kuwe miujiza kuingie nguvu za Mungu, kwa sababu ni mambo yako juu ya uwezo wa nani? Ya mwanadamu. Kunapoingia nguvu za Mungu, fuatiliani vizuri sana. Miujiza ni jambo liko kinyume na kanuni za maumbile. Mwanadamu katika uwezo wake wa kawaida, hata akiwa mtumi, hana uwezo binafsi wa kuzikiuka kanuni za nini? Za maumbile. Ili azikiuke kanuni hizi ni lazima kuingie nini? Nguvu ya Mwenyezi Mungu. Ili kuingie nguvu ya Mwenyezi Mungu lazima awe ni mkweli huyu, si mrongo. Waila Mwenyezi Mungu hawezi kutia nguvu zake kwa warongo. Ndipo pale wanaposema ulama, almu'jiza tadullu ala sidqin mudda'i nubuwa. Miujiza ni dalili ya kukuonesha kwamba huyu ni mtumi kweli. Kwa nini? Kwa sababu hakui miujiza mpaka kuingie mkono wa nguvu za Mungu, na hakuingii nguvu za Mungu isipokuwa kuwe na ukweli. Waila Mwenyezi Mungu hawezi kuwapa miujiza warongo wawe watupoteze. Mustahilun ala Allah.
Itakuwa ni kusaidia kupoteza watu, na yeye ataka kutuongoza. Na Mungu, namaliza mwisho, aweza kuwa mtu ni mkweli ha? Lakini miujiza si shere ha? Kwa sababu kwastopishwa kanuni za ulimwengu kwa sababu fulani atakakula. Hafanyi miujiza namna. Ni kama serikali yetu ya leo, kuna baadhi ya mambo yakitaka kufanywa serikalini hubidi kustopishwe haraka ya nchi nzima. Mfano Nairobi mathalan, president ataka kupita barabara fulani, wenda ukasababisha siku nzima ikawa kitanga na hivyo, sababu wewe pengine umestopisha barabara moja tu siku ile kwa masaa, magari yasipite kwa sababu ataka kupita nani? President. Kwa wale waishio miji kama ile wayua yale masala ya jam na mnazi wao, kaiona siku nzima imekuwa jahannam Nairobi. Sasa sio amke asubuhi rais anene mimi nataka kwenda kutembea tu pale Park Road ama wapi sijui mpate upepo nini, asimamishe haraka ya jiji zima kwa sababu yeye anataka kutembea. Taban hawa wandazimu wetu hufanya mambo haya. Hawa wandazimu wetu hufanya yani. Sasa kwa yeye atakojoa tu kasimamishwa nchi nzima sababu rais hufanya nini? Ukojoa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Hakim, tunayemjua kwa hikma, Ar-Rahim, Al-Latif, Al-Khabir, mwenye sifa hizi hasimamishi ulimwengu kwa sababu tu kuna wali fulani yeo ametamani kula lataka kuetwa tunda. La, yani hata isifanywe miujiza ni masala kama ya kutezea. Na ndio utakuta hata mtumi wale walimwendea kwa mantiki hii, wale Makureish walimwendea wamwambia, wewe ni mtumi kweli? Akamwambia naam, ni mtumi kweli. Wewe udai una miujiza ni Qur'ani eh. Mbona lakini wewe kwa lugha za kikwetu walideni mtuzi qardha. Ha? Maskini. Tunajua sisi mtume alikuwa fakir, maskini, sio? Alikiketi pengine siku nzima ama siku mbili hana chakula. Wakifunga jiwe kwenye matumbo watuambie. Wakamwambia sasa ukitaka tukuamini kwamba wewe ni mtume, mwambie Mola wako akuteremshie chakula, akuteremshie mashamba. Tukuone una mashamba yako kadhaa, una nini? Sasa mtume akamwambia subhanallah, ma ana illa basharan rasula. Sheikh, tartibuni ya. Ehe, mimi mmekuwa na mashamba ndio itakuwa kweli mimi ni mtume? Itasaidia nini yani kuongoka nyinyi yani? Ehe, imeteremshwa mani na salwa. Mimi nyumbani kwangu hakupikwi mtana, hakupikwi usiku. Jibrili hungia na nini na take away, sio? Akizieta kutoka mbinguni. Yani hii itasaidia nini umma wangu? Kwamba mimi hula take away kutoka mbinguni kila siku? Miujiza ifanywe hivi. Miujiza yani Mungu ameingia kwa kudra yake, kwa kuwa yake. Ni maana kuna jambo kubwa lataka kufanya nini? Linahusu nchi nzima ama ulimwengu mzima. Kwa hivyo hubidi kustopishwa kila kitu. Kwa hivyo hapo ikiwa moto utastopishwa kuwaka, Sheikh Nabii Allah Ibrahim akiwatwa kuteketea, haanda kuanda nini haraka yake, yani ala alislami salam. Aate amalizwe Nabii Allah Ibrahim hajakamilisha utume, la stopishe hapa. Lazima mwanzo ujumbe wa Mungu unaotaka kwenda kwa binadamu wote ufikishwe. Kwa hivyo ya naru kuni bardan wa salam. Ikisihi kuna mjadala, Mayahudi walimtilia sumu Mtume sallallahu alaihi wa sallam akala. Afe Mtume bado haijamalizika kazi, haijaja alyauma akmaltu lakum dinakum. Mwenyezi Mungu aiambia sumu, simama usifanye kazi, na ikabaki pale pale. Na baadhi ya riwaya yasema ilipowadia siku ya kufa sumu ile ile ndio ilomuua. Baada ya muda Mungu aliifanya nini? Alisis katika matumbo, kwamba Yesu sumu baki hapo matumboni, usiathir. Muhammad lazima aishi, lazima aendelee mpaka amalize kazi yake. Ilipomaliza ikariliziwa, fanya kazi yako. Mtume akafa. Hii ndio miujiza.
Kwa hivyo kwa tadakhali nguvu wakati kuna jambo muhimu na kubwa, si wakati tu mimi najisikia leo nataka kufanya kadhaa, mtume atoke nje amwambie Mungu teremsha maapple, leo umetamani maapple yateremshwe, atoke mde, la, haiendi hivyo miujiza. Kwa hivyo Isra na Miraj, ndugu zangu, ni miujiza, na miujiza imeletwa na nguvu zimeingia, na watu watakawaione ni miujiza mikubwa sana. Ulimwengu mpaka leo wapigana kusafiri safari hizi alosafiri mtumi na kwenda, hawajaweza hata ya ardhini ya mbinguni. Tukubaliane, wamefika kwenye mwezi, wamefika sasa hivi kwenye Mirikh, lakini wako kwenye samai dunia, yani wako kwenye wingu wa kwanza, yani hawajaweza kutoka. Na sisi twasikia kwenye miraji kwamba mtume alipanda mbingu ngapi? Saba. Na hadhari isije kwenye fikra yako kwamba kuna taraja na upanda na kabisha mlango na akangia. Zile zote ni taswirat, ni lugha za kuikaribisha sura kwako uifahamu. Usiweke katika fikra yako kwamba kuna ngazi, kuna na mlango na hugonga na ghorofa ya kwanza na ghorofa ya pili. Wa ila kutoka uwingu mpaka kwenda kwenye uwingu mwingine ni safari ya maelfu ya miaka kwa spidi ya mwangaza. Si masala ya hivyo. Sisi tunazungumza, waliosoma leo katika elimu za sayansi wataweza kufahamu mambo haya. Leo tunazungumza majmua, wanaita majmuat shamsia. Hii tunaoiona sisi yote hii, nyota zote mnazoziona, mwezi, ardhi, hii ni majmua moya, hii inaitwa majmua shamsia. Na kuna jua lingine lina na mwezi wake na ardhi yake na nyota zake, na kuna tena na kuna tena na sijui ndio hizo saba, na masafa baina yake hayaneneki. Nimewahi kuwatolea hadithi hii, lakini kwa wale ambao hawajaisikia napenda waisikie, na kwa wale walioisikia kama kukumbushana tena. Mmoja katika ashabi na wanafunzi wa Imam Sadiq alayhi salam alikwenda kwa Imam akamuuliza, ya Maulana, ma huwa al-kursi? Ma huwa al-kursi? Leo unaisoma kwenye Ayatul Kursi. Sikiza jawabu. Imam akamwambia, ulimwengu wenu huno ukilinganishwa na kursi ni mithili ya kutukua ringi, halaqatu khatam, ringi ya pete ukaitupa kwenye jangwa. Tukua ringi ya pete itupe kwenye nini? Kwenye jangwa, jangwa kubwa. Kisha niambie asilimia ngapi ya ile pete imetukua nafasi katika lile jangwa. Fanya mukayasa ukubwa wa jangwa na ile pete, waweza kunena nkadiri gani? Ndio ulimwengu wenu hunu munaoishi ukikisiwa na nini? Na kursi. Akamuuliza, ya Maulana, wamal arsh? Ikiwa kursi ni hiyo na arshi. Akamwambia, ulimwengu wa kursi ukilinganishwa na arsh ni mfano wa ringi ya pete iliyowekwa kwenye jangwa. Yani ikiwa ulimwengu wa kursi ni mkubwa kuliko ulimwengu wetu kwa maelfu mara, kwa hivyo ulimwengu wa arshi ni mkubwa kuliko wa kursi kwa maelfu mara. Kuna watu wakezie huona ulimwengu ni amo tu. Kuna na watu waketizie huona ulimwengu nzima ni Kenya. Kuna na watu waketizie huona ulimwengu mzima ni hii ardhi. Hii ardhi shekhe ni sehemu, ni 0 0 sijui pointi ngapi ukiilinganisha na ulimwengu wa ardhi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala nyinyi mnaposoma ile khalaqa sab'a samawatin tibaqa, au unaposoma wal ardha mithlahun, ziko wapi hizo ardhi saba? Ziko wapi hizo mbingu saba? Sayansi yao yauthibitisha ulimwengu huu. Sayansi haikuya kukufuru, ha? Sayansi haikufuru, isipokuwa tu Baadhi ya wataalamu wakitaka kuitumia sayansi kukufurisha watu, lakini sayansi haifanyi nini? Haikufuru. Muhal. Hakuna siku Qur'ani na sayansi zitagongana. Na zikigongana, ima ni watu watukuzie Qur'ani hawajaifahamu Qur'ani, ama ni wenye sayansi hawajaifahamu sayansi. Lakini sayansi na Qur'ani hazigongani. Na kila kukiendelea wakati sayansi yaja kututhibitishia Qur'ani yazungumza nini na yafahamisha nini kila siku. Ndugu zangu, Isra na Mi'raj ni safari ya kimiujiza ambayo licha wale watu wa wakati ule, sisi leo bado ikali mzito kiasi kikubwa sana kuifahamu mada, upeo wa umbali na upeo alivyopaa Bwana Mtume na jinsi alivyotembezwa katika malakuti samawati wal ardh, kama inavyosema Qur'ani na riwayat, linuriyahu min ayatina. Tumemtukua safari hii Mtume kwenda kumuonesha kwamba ulimwengu sio hono tu, aone upana wa ulimwengu ulivyo. Tangu ardhini akawa yuwapitishwa akioneshwa mpaka alipofika mbinguni akatembezwa katika kila sehemu. Na katika Suratu Najmi Mwenyezi Mungu atuambia laqad raa min ayati rabbihil kubra, ameona, atuhakikishia ameona. Safari ya kimiujiza. Miujiza ina pande takriban 4-5 nazimaliza tutukue masomo. Kwanza ni albu'du rabbani. Albu'du arrabbani. Popote panapotokea miujiza, nimewaambia kuna nguvu ya nani? Ya Mungu. Tumekubaliana mpaka hapa? Ni rihlatun i'jazia biqudrati la. Hii qudratu la ndio inayokusudia albu'du arrabbani. Inatufaidisha nini sisi? Wengi katika sisi tuna fikra kwamba aloyafanya Mungu wakati wa Nabii Allahi Musa na wakati wa Nabii Allahi Isa na wakati wa Nabii Allahi Nuh na wakati wa Mtume Muhammad hayafanywi tena leo. La, makosa fikra hii. Yatafanywa. Kwani Bani Israil wametuzidi nini sisi? Ha? Bani Israila ni bora kuliko sisi? Sisi nazungumzi mimi, nazungumza ummati Muhammad. Ikiwa Nabii Allah Musa alitamani kuwa mmoja katika ummati Muhammad, Bani Israila nani? Na nyote mwayua tarikhi ya Bani Israila walivyomtesa mtumi wao. Upo wahili huruka huko. Handa kupigiwa hiyo bahari wakapasuliwa, Sheikh. Handa kupasuliwa bahari. Simandia Imam Ali maguu haya yakauka mai. Wakisikilia upande wa pili nene ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Haya maguu haya yakauka mai, Sheikh. Wakivuka upande wa pili wamemuona. Ndio inakwambia, kwa sababu Bani Israili walikuwa waishi katika fikra ya kupenda kushangilia ya watu, hawaoni lao. Wao wana Musa hawamuoni. Lau watamshika Musa atawafikisha wanapotaka. Hurukia za watu na za watu wanaozirukia za bandia. Ndio hiyo ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Kwa hiyo hawa wana ngu nzuri hawa. Waungu wao hula naye uketi naye. Kwa nini mwataka ngu wa kula naye ama mwataka ngu aina gani? Sisi tumeelewana vizuri? Nije kwenye lugha zetu. Nyinyi mwataka kiongozi kwenda kuwatetea haki zenu au mwataka kiongozi wa kuwapigia salamu na kuwazika ama kwa nini? Sini una Bani Israila. Basi Mungu wako hatumuoni Bwana Musa. Na ukitaka tuande kumwamini basi mwambie tena tumuone tena wazi wazi, sio lan nu'mina laka hatta nara Allah. Angalia, hawakunena nara Allah, Peke yake. Hakuna masala ule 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 Mungu amepotea. Twataka paruanja kwa lugha zetu, twataka wazi wazi ule, hakuna mambo ya shaka ya shaka shaka, yani hata nara Allaha jahratan, wazi wazi. Hawa ndio Bani Israili. Mkimuona Mungu atawazidishia nini? Ikiwa wewe hukuweza kuona athari zake, ukimwona yeye atakuzidishia nini? Ule mbedui alikuwa atembea kwenye jangwa, mbedui akusoma madrasa wala skuli, utunga ngamia wake, akapishana na mlahidi mmoja haamini Mungu, akamwambia wewe mbedui, wewe waamini Mungu? Akamwambia naam, naamini. Akamwambia umemuona Mungu? Asema la. Una dalili kuhusu Mungu? Akanena naam. Mbona una dalili gani? Alifikiri ule ni filosofa atakuja kutunga qiyas, mantiq na nini. Alitunga zile zile zake, alitunga mavi na nini pale pale jangwani, akatunga dalili. Akamwambia albaratu tadullu ala albair wa atharu alaqdami tadullu ala almasir fahal samaun dhatu abrajin wa ardhun dhatu fijajin ama yadullani ala as-samii albasir. Allahumma salli ala Muhammad. Amwambia mimi nikitembea nikiona choo cha ngamia nitanena kuna nini hapa? Kuna ngamia amepita, kama amenipotea tafuata ndia hii. Nikipita nikiona, sisi husema nyayo, ha? Atharul aqdam, maliwato ya nyayo, nitasema kuna watu wamefanya nini? Wamepita. Kisha mbingu zenye nyota hizi na ardhi zenye pasuko hizi hazikutoshi wewe kwa dalili kwamba kuna Mungu ameziumba hizi? Nataka nimuone nini mimi Mungu? Na hili nitakuja katika albu'du tasdiqi wal itminani fi al-Isra'i wal Mi'raj. Kwa hivyo miujiza iko na yaweza kuendelea ikiwa Mungu aliwapa miujiza Bani Israil, si Musa. Simbo ya Musa haikumuokoa Musa, iliwaokoa nani? Bani Israil. Waila Mungu alikuwa aweza kumtunda Musa tu peke yake, kamrusha upande wa pili. Kwa nini ipasuliwe bahari? Ili Bani Israila hao wakorofi, hao watakao kumuona Mungu, hao watakao kuabudu sanamu, wakaetewa miujiza kuwaokoa katika zita zao na nani? Na Firaun. Na sisi tuwateni fikra, tutaweza. Sisi ni katiti, hawa hutuzidi, hawa wana kadhaa. Sisi tufahamu kwamba katika imani yetu tuna bu'd rabbani, in tansurullaha yansurkum. Hatuendi kwa hisabu tu za kiwatu. Zita zote alopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna hisabu ya watu sawa, wala hisabu ya silaha sawa, wala hisabu ya ujuzi sawa. Badri, Uhud, Khandaq, na alishinda zote. Kwa nini alishinda? Kwa sababu albu'du rabbani. Kweli wakati umeniendea sana, sikutarajia kwamba hizi zitu zitakuwa zipana namna hii. Kweli Qur'ani imetuambia wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khail. Kweli tunataka tusome, elimu ni silaha, uchumi ni nini? Ni silaha, political power ni nini? Ni silaha. Lakini hadhari, musikilie wakati muwe na imani kama umma wa Kiislamu, eti tutajikomboa kwa sababu twamiliki elimu, kwa sababu twamiliki uchumi, kwa sababu twamiliki political power. Ikiwa hakuna bu'd rabbani, hakuna kuokoka. Kuwa ni maprofesa nyote nyote, kuwa ni maprofesa. Na mutakuja kuona watu walikuwa na elimu chache, lakini walikuwa na bu'dun rabbani, walifanya makubwa katika huu ulimwengu. Na hapa ndio mahala ilmu, napenda kuwatanabahisha. Mimi ni mwanafunzi kama nyinyi, napenda kuwatanabahisha. Ilmu ni kisu chenye makali kuwili, na kila ikinenepa ilmu ikitofuatwa na i'tiqad hukuundia Mungu wa pili, ha? Bila ya kumjua. Na hapa ndipo mahala wa magharibi walipofeli. Wa magharibi maendeleo ya kutusa mipaka ya sayansi, waliibadilisha sayansi wakaifanya ni nini? Ni Mungu. Kwa hivyo wakasema leo hatumuhitaji tena Mungu duniani, ikiwa mimi naweza kufika nitakapo, naweza kutunda nitakacho. Angalia Mungu namna waeteao, watunda watakacho. Tsunami walikuweko wapi? Sayansi ilikuweko wapi? Siwaziwilie na tsunami.
Ha? Sayansi iko wapi isiwazimilie na zimbunga zinazowapiga? Angalia leo California wapi, mara utasikia kumepiga kimbunga, mi yote imekwenda. Iko wapi sayansi? Wako wapi watabiri wa hewa? Ha? Waketi wakasoma, kuna kadhaa. Sayansi imefanya nini? Haikufanya kitu. Sayansi ikiungana na nini? Na albu'du rabbani italeta mabadiliko. Ikikosa albu'du rabbani sayanqalibu ila ilahin yu'bad. Itabadilika yoyo sayansi iwe ni nani? Iwe ni Mungu yaabudiwa. Hadha albud. Kwa hivyo tukubali kwamba katika kusherehekea Isra, darasa tunalolipata ni kuregesha utendakazi wa Mungu katika maisha yetu, tukiamini kwamba tutakayokuyafanya lazima kuwe kutakuwa na usaidizi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Na usaidizi wa Mwenyezi Mungu haupatikani ovyo ovyo, una sababu zake na una mambo yake, wakati haunikunduki. Mwisho namaliza ni bu'di mbili, albu'du litminani wa tasdiqi. Nimewaambia katika miujiza ni kitu ambacho kiko juu ya uwezo wa mwanadamu. Kumeingia nguvu za nani? Za Mungu. Nguvu za Mungu haziingii mpaka kuwe ule anaingiliwa na nguvu ni nani? Ni mkweli. Hapa ndipo tunapojenga iman, tasdiki yetu bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio naikusudia naponena albu'du at-tasdiqi wal-itminani. Tuwe na imani kihakika kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nikinena tuwe na imani kihakika kwamba huyu ni mtume, haimaanishi unene Allahumma salli wa sallim alayhi au Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Haitoshi. Kuwa na imani ni kila alichokuletea uwe na imani nacho, kwa sababu ya imani yako kwenye Israa na Miraj. Ikianza swala, ikiwa una hakika haya yatoka kwa Mtume Muhammad, usijiulize kweli hii swala itanisaidia nini mimi. Ukianza kuuliza maswali haya ni kwamba albu'du tasdiqi wal itminani yako iko ya rega rega. Mmoja katika maulamai wa Kisuni yako Syria ana munasaba huu wa Israa na Miraj, anukuu hii hadithi, nimependa kuwanukulia. Kuna bwana asema alimwendea Ali bin Abi Talib alayhi salam akamuuliza, hal raaita aljannata wan nara biainaika hatta amanta bihima, umeiona pepo na moto kwa macho yako mpaka ukaziamini? Akajibu faqala laqad raaitu aljannata wan nara biainai rasulillah wa aina rasulillah awthaqu min ainayya. Amwambia mimi mato yangu hayaiona pepo na moto, lakini nimeiona pepo na moto kwa mato ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mato ya Mtume yana hakika zaidi kuliko mato yangu. Mimi siyaiona kweli, lakini Mtume alipokwenda Israa na Miraj aliiona pepo na moto ama hakuona? Aliona. Akija alituambia mimi mmeziona. Imam Ali asema albu'du tasdiqi wal imani nilionayo mimi naamini akiona mtumi kwangu ni yana nguvu zaidi kuliko kama nilikwenda mimi kaona karudi, pia ningelikuwa nina shaka mato yangu yamepata ama hayakupata. Hii ndio naikusudia albu'du tasdiq. Leo binti anapojiuliza kwa nini mimi nivae hijabu? Hijabu si ya ustadhi, hijabu si ya mufti, hijabu si ya marja. Hijabu yatoka kwenye Qur'ani alokuya nayo mtumi alopekwa Israa na Mi'raji, ambao sote twamwamini. Kuishuku hijabu ni kwamba tasdiki yetu na imani yetu kwa mtumi na nini ina mushkili. Wahakadha, endelea na ahkam za Kiislamu. Kwa nini Uislamu leo Waislamu wengi wameanza kutia shaka zitu, utasikia kwa nini Uislamu kata watu mikono wakijepa? Kwa nini Uislamu wapiga watu mbati wakizini?
Hizi ni zitu wazishuku wewe, shaka yako yaenda kumshuku nani? Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Angalia Qur'ani yale. Wallahi Mwenyezi Mungu hapa na apa kwa Mola wako hawatakuwa waumini kweli kwako mpaka wakuhakimishe wewe uwe hakimu wao wakati wao wakiteta. Isitoshe, sio tu wakija kuhakimisha washakuwa kuamini. Mungu asema bado, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kisha utakapokuhukumu, hata hukumu ikienda kinyume na wao, watoke wanene tumekubali hukumu ya Mtume, wasitoke wakilalamika. Kuna riwaya moya, namaliza. Kuna riwaya moya, lau sikuisikia kwa upande mwingine singalikuwa na ushujaa kuinukuu, pengine ingaliambiwa ni ghuluu za ushia ama za nini, lakini uzuri yazunguka sasa hivi, iko kwenye Facebook, mansubu ila al-Habib Ali al-Jufri, aipokea kuhusu Imam Ali alipokuwa khalifa wa nne, alipekwa bwana katika wampendao Imam Ali kwa Imam Ali amejepa kotini, ainukue na mimi nimeisoma hii riwaya kitambo. Asema Imam Ali alipoifanya kesi akamuona imethubutu kwamba huyu amejepa, akaamrisha akatwe mkono. Sikiliza vizuri sana, akakatwa mkono. Alipokatwa mkono akabeba ule mkono wake uliokatwa, akatoka nao. Wapinzani walokuwa wangoja fursa wakawa wako mabarazani, wamgoja huu bwana apite, wamkejeli. Wameona wewe ukianzia siku zote ukimsifu huyu ukimpenda, amekufanya nini leo? Zo kukata mkono kama mkwetu huyo na kuswali nyuma yake swali tena. Ala kulli hal, meweza kukata mkono. Ule bwana akasimama akatoa mashairi akamsifu Ali ibn Abi Talib kutoka mwanzo mpaka mwisho. Akausema ma a'dalahu, mwadilifu aloe, hakuna mwadilifu kama yeye. Habari zikamsikilia nani? Na inukuu vile anavyoinukuu Habib Ali. Habari zikamsikilia nani? Imam Ali. Imam Ali akasema nileteni, mwambieni aje na mkono wake. Akija akasimama akamwambia, wewe mimi nimesikia habari ya kadha wa kadha wa kadha na umeambiwa kadha na ukanisifu hivi hivi. Akamwambia naam. Akamwambia imani yangu haikutingisika kuhusu wewe ulipo, kabla ya kuyanikata mkono na baada ya kukata mkono, na kama utakata na zingine, haibadiliki imani yangu kwako wewe. Imam Ali akamwambia nipa ono mkono. Wakampa, wasema akamweka mkono akamsomea, akatoka yule pale mkono wake mzima. Allahumma salli ala. Riwaya ni sahiha, si sahiha, ni dhaifa, al-uhdatu ala rawi kama wanavyosema, jukumu liko kwenye mwenye kukitoa. Mimi mmekipokea, lakini hii ninataka tu kukitoa kama mfano, ni albu'du tasdiqi, albu'du alitminani. Wakati unapokuwa na itminan, je, sisi itminani yetu kwa mtumi na Uislamu yatingisika haraka kidogo? Mtu akipatikana na kitu ameshabadilisha msimamo. Isra na Mi'raj yatufundisha, mbali na ikhtilafu tulizonazo, tukua bu'du tasdiqi, msimamo wangu uweke kando. Khalifa wa kwanza, sinapokewa riwaya hii, wasema walipokuja wakamwambia, umesikia rafiki yako leo makubwa hiyo. Siku zote hutuambia mambo ya nini, ya kuswali na nini, leo umeligonga kwa lugha za kwetu, leo umeligonga kubwa hiyo. Jamaa umwambia khalifa wa kwanza Abubakar, umeligonga hiyo gani? Ambia adai ati usiku umetoka wapi? Maka mpaka wapi? Mpaka Masjidul Haram, enda kwa mwezi na ngamia. Wenye kupokea hadithi wasemaje? Wasema lau atadai amekwenda mbinguni, mimi nitamwamini. Hata masala ya kwamba amekwenda wapi? Amekwenda Masjidul Aqsa. Lau atadai amekwenda wapi? Mbinguni, sio? Hii ni mfano kwa wale wanaoamini.
Wanaweza kuutaja kama mfano wa albu'du tasdiqi walbu'du itminani. Wakati unapopata habari kuwa mtulivu, angalia mtu anayekuletea habari ni nani. Mi'raji yatufundisha sisi vipi tutarudi kwa Mungu. Mi'raji yatufundisha sisi vipi tutarudi kwenye historia yetu. Sahih, Buraqi haji tena. Buraqi na wamalizia, hakuna tena, lakini Isra na Mi'raji iko. Na kila mmoja katika sisi ana uwezo wa kwenda Isra na nini na Mi'raj. Sio tu kiingia mwezi wa Rajabu tusome Isra na Mi'raji tuwe washangiliaji, ha? Yataka kila tukiingia katika mwezi wa Rajabu tujiulize, mwaka hunu tumekwenda Isra ngapi na Mi'raji ngapi? Buraqi ni nini? Buraqi ni dini yetu, Buraqi elimu yetu, Buraqi uchumi wetu, Buraqi sulta. Kila anaotaka kitu, wataka utawala, ni mwanasiasa, wataka nguvu za kisiasa, zifanye nguvu za kisiasa zile ni Isra na nini na Mi'raj, ni Buraqi, ni chombo cha kutufikisha sisi ila sidratil muntaha. Una elimu, hatuna, tuitafute elimu, kwa sababu Buraqi wetu sisi ni nini? Ni elimu. Kwa sababu lengo la Mi'raji ni kuelimishwa Mtume, linuriyahu min ayatina. Kwa hivyo maadamu hatuna elimu, hatuna buraq, hatuna buraqi, hatuna Isra na nini na Mi'raj. Wa hakadha falyakun kullu yaumi Rajab, iwe kila siku ya Rajabu katika kila mwaka ni siku ya kujiuliza, tumekwenda Isra na Mi'raj au hatukwenda, na buraqi tuko nao ama hatuko nao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia kwa haki ya mtukufu wa siku ya leo, tutakuwa katika kiwango cha miujiza hii ili na sisi tuweze kusafiri katika Isra na Mi'raj. Na nawaomba samahani, nimewarefushia sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatubariki na atatujalia Idi kullu yawmin ni Idi, kila siku takatifu. Idi hii ya leo ni idi ambayo itatanganya umma wa Kiislamu wote, uwe ni ummatul Israi wal Mi'raj, wote uwe ni umma wa Buraq. Tusafiri fathi yande kukomboa Palestine, tuirudishe Masjidil Aqsa na ikombolewe kila kama Masjidil Aqsa ilovamiwa ikabadilishwa identity yake, culture yake, kila kitu. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin.